Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakivutia sana watu wengi na kila mmoja amekuwa akiamini kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen katika maisha yake, basi ni TANASHA DONNA Oketch. So TANASHA DONNA Oketch amekuwa akiwafunza wadada wengi sana ni jinsi gani ambavyo anaweza kumtreat mwanaume very very well, na yeye kama yeye akaamua kumove on katika maisha yake na bila kubabaishwa na mtu yoyote. So TANASHA DONNA Oketch anaonekana ni mwanamke ambaye amekuwa na confidence nyingi sana, lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini sana kile kitu ambacho wamekuwa wakilazimisha kukifanya, lakini pia wamekuwa wakiamini kabisa kwamba kingeweza kufanyika, lakini pia kingeweza kuwa katika mahala pazuri. So tunaweza kuona kwamba TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiamini kwa kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya katika maisha yake, na amekuwa akiamini kabisa kwamba hakuna mtu yote labda angeweza kumbabaisha katika maisha yake, hali ya kuwa anajua kabisa yeye kama yeye kila kitu ambacho amekuwa akikipata yeye basi ni Mwenyezi Mungu ndo ambaye ameweza kumpatia vitu vile pale. Kwa hiyo asingeweza kufanya chochote wala asingeweza mtu yote kuingilia chochote na kuona kama ingekuwa ni tatizo kubwa sana kwake au mtu yote angeweza kumbabaisha kwa chochote, bali tu unachotakiwa kujua ni kwamba TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akifanya katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndo silaha kubwa sana, na ndio maana TANASHA DONNA Oketch amekuwa akifanikiwa sana kwa kila kitu, na kitu hicho hapo kimekuwa kikimpa credit kubwa sana TANASHA DONNA Oketch, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimuona TANASHA DONNA Oketch ni mwanamke mmoja wa tofauti sana, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akiamini kwamba TANASHA DONNA Oketch vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya siku zote ni vitu ambavyo vimekuwa vikimgea credit, lakini pia ni vitu ambavyo vimekuwa vikimsaidia sana katika maisha yake, na kila mmoja amekuwa akiamini sana TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na nidhamu kubwa sana kwa kila kitu. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa kwamba TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wamekuwa na misimamo mikubwa sana, na kila mtu inatakiwa aige kile kitu ambacho amekuwa akifanya TANASHA DONNA Oketch, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo TANASHA DONNA Oketch aliweza kutoka, lakini pia ni wapi ambapo aliweza kuingia. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa ni kitu cha tofauti sana, lakini pia ni kitu ambacho inabidi kila mmoja aweze kuzingatia kwamba ukiona mwanamke kama TANASHA DONNA Oketch vitu vyake ambavyo amekuwa akivifanya basi ni vitu ambavyo ni vya kuigwa sana, lakini pia ni vitu ambavyo kila mmoja inatakiwa azingatie kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen, kwa sababu TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wako very very smart, lakini pia amekuwa akieleweka kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake. So TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akipenda sana kile kitu ambacho TANASHA DONNA Oketch amekuwa akikifanya, na kila mmoja amekuwa akiamini kwa chochote kile ambacho TANASHA DONNA Oketch amekuwa akikihitaji. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli, kama wewe ni mwanamke na unaweza kuona maisha ambayo ameweza kupitia TANASHA DONNA Oketch, basi ungeweza kujifunza kwa chochote kile, kwa sababu TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vimekuwa vikielekea, lakini pia vimekuwa vikihamasisha, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikieleweka kwa kila mtu, ambapo inaonyesha kabisa kwamba TANASHA DONNA Oketch ni mtu ambaye amekuwa akifanya kitu gani, ama ni mtu ambaye amekuwa akizingatia kitu gani, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho TANASHA DONNA Oketch amekuwa akikifanya siku zote, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho TANASHA DONNA Oketch kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana katika maisha yake. So kitu hicho hapo ni very very creative, lakini pia ni very very special kwa upande wa TANASHA DONNA Oketch. So Sara ni mmoja kati ya watu pia ambao wanatakiwa waweze kujua kwamba TANASHA DONNA Oketch ni mtu ambaye amepitia situation gani na kwa nini anaongeaga vitu kama vile pale. So kitu hicho hapo akishajua kwamba ni kitu cha aina gani, basi TANASHA DONNA Oketch ataweza kupata ama Sara ataweza kupata kile kitu ambacho kusema za kweli kingeweza kumsaidia sana, lakini pia kingeweza kumfanya awe na furaha, lakini pia kingeweza Kumweka huru katika maisha yake, kwa sababu siku zote ukiona mtu bwana anakuwa anazingua sana katika maisha yako, sometimes unabidi umwa abandon na uweze kuendelea na maisha mengine, kwa sababu life is too short. So kama utaweza kucheza na maisha sometimes, basi ungeweza ama kingeweza kitokea kitu kibaya zaidi. So kitu ambacho kinatakiwa katika maisha yako ni kuhakikisha tu kwamba unakwenda sawa, lakini pia unahakikisha tu kwamba kila kitu kwako kinakuwa special, lakini pia kila kitu kwako kinakuwa ile ile. So kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu ambacho kila mmoja lazima tu azingatie kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ukiweza kumsikiliza basi utaweza kupata kila kitu ambacho wewe umekuwa ukikihitaji katika maisha yako na kingeweza kuweka huru katika maisha yako. So bwana, Bahati na Tanasha Donna Oketch, kusema za ukweli, kila mtu anaonekana kabisa ni kila mmoja amekuwa akionekana kabisa akimtaka mwenzake, lakini pia kila mmoja amekuwa akimappreciate mwenzake. Lakini kitu ambacho kinaonekana hapa ni kwamba kila mmoja amekuwa akimtaka mwenzake kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiweza sana kuimba, lakini pia wakionekana kila kitu amekuwa akikiweza katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimpa heshima kubwa sana Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, lakini pia wamekuwa wakiamini kwa kile kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika maisha yake kwamba Tanasha Donna Oketch kingetakiwa kutokea, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always amekuwa mmoja kati ya watu ambao ni matured enough, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kimekuwa kina sababu na maana kubwa sana, na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata hitaji la moyo wao, lakini pia amekuwa akipendwa sana na kila mtu. So bwana, mapenzi ya Tanasha Donna Oketch kwa Nillan yanaonekana ni bonge moja la kitu special sana, na kitu hicho hapo kimekuwa kikinotewa na kila mmoja amekuwa akipenda sana vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiact kwa watoto wa wenzake, na kitu hicho hapo kimekuwa bora sana, na kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Tanasha Donna Oketch tunajua ni mwanamke fulani ambaye kusema za ukweli amekuwa akipata heshima kubwa sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu ni watu wachache sana wangekuwa na roho kama ile ya Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa akimsifia sana Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekifanya. So tunaweza kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akipata respect, lakini pia amekuwa akileta respect kubwa sana kutokana na nchi yake, lakini pia kutokana na mziki wake, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini tu kwamba Tanasha Donna Oketch angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika mziki, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi walikuwa wakitegemea sana na watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana. So mapenzi bwana ya Tanasha Donna Oketch kwa watoto wa Zari, watoto wa Hamisa, unaweza kuona ni kitu ambacho kusema za ukweli Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya kutoka moyoni mwake, na kitu hicho hapo haja kwa tu kwamba amekuwa akikifanya from nowhere, but siku zote tunajua roho nzuri, upendo ni kitu ambacho hutoka kutoka moyo, katika moyo wa mtu, na ndio maana tunaona kwa upande wa Tanasha Donna Oketch amekuwa hafanyi tu ili mradi kufanya, bali amekuwa akifanya kwa sababu ni upendo ama ni kitu kikubwa ambacho amekuwa akikipenda kutoka moyoni mwake, na ndio maana siku zote Tanasha Donna Oketch amekuwa akionekana ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vizuri sana, lakini pia wakiwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitahidi sana kwa kila kitu, na ndio maana Tanasha Donna Oketch pia amekuwa akipata mafanikio makubwa sana kwa sababu ni mmoja kati ya wanawake ambao hanaga roho mbaya, na siku zote ukiwa hauna roho mbaya basi Mwenyezi Mungu pia huweza kukupatia kile kitu ambacho wewe hujategemea kama kweli ungeweza kukipata. So bwana, kitendo kama vile cha Tanasha Donna Oketch kutaka kutoa katika kipande hiki hapa cha Tanzania, basi kinaonekana kama vile ni ndoto za Alinacha, lakini pia kinaonekana kama vile kitu ambacho hakitakuja kuhappen siku zote, kwa sababu tunaona ni jinsi gani ambavyo kila upande umekuwa ukiwa strong, lakini kila mmoja amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch lakini pia na Diamond Platnumz amekuwa akielekea, na Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao hawataki Kuonekana kuwa weak na kuto kukubali chochote kile ambacho kingeweza kumletea effect side katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya, na hatakagi sana masihala na hataki kabisa mtu yoyote aweze kumuingilia katika maisha yake yale pale, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya na angeweza kuwa mtu ambaye kusema za kweli angeweza kufanya chochote kile, lakini Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu kwa sasa hivi ambao hawataki kabisa kusikia chochote kuhusiana na kitendo cha yeye kurudi Tanzania.